Ningewatunza tu mie wadogo zangu, wajukuu zangu, ningewatunza, lakini maana nikisema sina hela, Mungu anajua nitakuja kukosa. Zipo lakini zimekaa mbali. Kwenye mfuko wa shati ilikuwa ninaye 5,000, lakini ni aibu kutoa. Mimi ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida, lakini ni katibu kiongozi, lakini ni kiranja wa makatibu wote. Umenielewa? Sasa kuanza kutoa 2,000 tena, unajua hata huko kwenye kikao kama huna jambo, bora uwe msikilizaji, usije ukanyanyua mkono ukasema utakuwa umeharibu. Watu watakuwa sasa, la, kule kwa nini bora angekaa? Wewe kaa, nyamaza kimya. Watu watakuelewa vizuri zaidi kuliko kujidai. Mimi nasema mwiba utakuja kukuharibu. Mwiba ni ulimi wako huo. Maana utasimama utaanza kupayuka, kumbe unawakera watu, au sio ndugu zangu? Kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania inasema tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Sisi kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumeshajitambua. Sasa hivi sisi hatupeleki taarifa kwa maandishi ya karatasi, tunatumia vishikwambi. Umenielewa vile vishikwambi eh? Kama hujui sema sijui, mnaitikia. Ndio tunavitumia. Juzi tulikuwa tuna mahafali Dodoma, na mimi nimewapiga bao makatibu wote. Ilikuwa tunawasilisha vitu sita, vitu vinne vyote mimi nimekuwa wa kwanza. Sio siri, iko kwenye mitandao, nimepewa tuzo na mimi nina tuzo 11, wengine hawana. Mimi nina darasa la 7 jamani, mimi nina darasa la saba. Ukitaka kuandika wasifu wako usije ukaongeza utakwama. Sio mimi form 6 sio kidato cha ngapi, mimi ni standard 7. Elimu ya msingi ndio hiyo mimi nimepiga, lakini nimewapiga. Umenielewa? Ni akilia. Huwezi kuitwa kiongozi, yani sifa sio kiongozi, sifa ni kazi. Umenielewa? Sasa mashehe wangu hao wanachapa kazi, sio mashehe tu, ni kazi. Si unaona wameshusha vitu hapa, na mimi nimedaka. Mimi ni katibu, ni karani, sina aya, lakini hilo la kwako nimelichukua la mwiba hata kule tukifika kwa mufti natoa mawaidha, natoa mawaidha, au sio? Najua hizi dua si tunakaa na mashehe, mahalifa, mawalii, masharifu, nikienda kwao wananiachia hata kitanda, ndio maana Mungu ananipandisha, au sio sharifu? Nikifika sharifu anainuka kule, napewa chumba, nalala kwa sehemu safi. Au watu wengine wote akienda hata shehe wa Ubungo analala kwenye magodoro msikitini. Unaona bwana, uongozi sio sifa, sifa ni kazi. Si unaona limetunzwa? Na mimi nimeondoka na teni hapa ilikuwa sina. Sasa ile niliyokuambia shehe wa Ubungo sijakuponda, ila ni sifa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sipende sana kwenda kulala sehemu ambao nini kule ukitandikiwa we hiyo unapata faida, au sio sharifu? Pale safi sana ndugu zangu. Sababu mimi nilikuwa nimesimama kwa ajili ya kutoa salamu.
Sije nikaharibu maneno ya mashehe wawili, umenielewa? Maana ukisimamishwa kutoa salamu, toa salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, alafu ukae. Ila tu mimi nilikuwa nataka niwapongeze hawa mashehe zetu, lakini niwapongeze na ule msafara wote waliomsindikiza Sharifu. Lakini mwisho kabisa nimshukuru Sharifu kwa sababu ametuletea watu, umenielewa? Ametuletea watu wa kazi, sio mashehe, ni watu wa kazi, wa mashehe wa kazi, wafanya kazi. Darweshi, na wewe nakupongeza bwana.
Swalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim ala.
Ngoja nikutunze. Mimi za kwangu ziko mbali, ziko hapa.
Mimi nakupongeza kwa sababu huwa upo siku zote. Unajua hii sio mimi, ni Mwenyezi Mungu. Msiseme labda mimi ndio nimeomba hela hii. Maana Mwenyezi Mungu kama hapendi upewi, au sio? Na hicho cheo cha katibu wa makatibu ni kiranja mimi, yaani hata katibu mkuu mimi ni kiranja wake, watendaji wote, sio mimi, ni Mwenyezi Mungu ameninyanyua. Ila wewe ukisimama tu aanze kujitangaza mimi fulani, utashushwa chapu, utakiwa upandishwe na Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla ya kumsimamisha mzee wangu huyu, naomba tena kabla wewe utakuwa mwisho, naomba nimkaribishe shekhe wetu wa wilaya na yeye atoe salamu, kwa sababu ndio mwenyeji wa wilaya hii ya Singida mjini.